La Bwana libarikiwe sana. Nataka nianze kusema asubuhi ya leo juu ya kichwa chetu cha somo kinachosema thamani tuliyo nayo ndiyo matatizo tuliyo nayo. Thamani ya kitu ndilo tatizo lake. The value, ile value inazalisha matatizo, kwamba kisicho na thamani hakipigwi vita. Kisicho na thamani hakipigwi vita. Wahenga wakasema mti wenye matunda ndio unaofanya nini? Kama hauna matunda haupigwi mawe. Watu hawana shida na majani ya mti, watu hawana shida na unene wa mti, watu wana tatizo na matunda ya mti. Tunda ndilo thamani ya mti, tunda sio mti. Glory to God. Mwambie mwenzako, na wewe ni mti, lakini chenye thamani sio huo mti. Tunda lililo ndani yako, karama zilizo ndani yako, vipawa vilivyo ndani yako, hivyo ndivyo vinajenga uthamani ndani ya maisha yako. Vile ambavyo vinatoka kwako, zile chemchemi, vitu vinavyokutoka, unafanya nini? Unazalisha nini? Unaongea nini? Unafaidisha watu nini? Unawapa watu nini? Hilo ndilo tatizo lako. Lakini juu ya mti, urefu wake au ufupi wake haliwi tatizo, lakini kinachotoka kwenye mti ndilo tatizo, na kile kinachotoka katika mti ndilo umbo la nafsi ya mtu. Mwambie mwenzako nafsi ya mtu, mwambie mwenzako nafsi yako viungo vyake ni karama zako, ni vipawa vyako. Nafsi haina structure inayoonekana, lakini nafsi ya mtu utaona mikono yake kwenye karama au vipaji au vipawa. Sitaendelea na somo hili, niliendelea nalo Jumatano, nitaendelea nalo Jumatano pia, kwamba mtu ameumbwa maeneo matatu. Mwili huu wa kawaida wa Grace una mikono tunayoiona, lakini ana mwili usioonekana Grace. Ule mwili usioonekana huwa viungo vyake ni vipawa, vipaji, karama na huduma zilizo ndani yake. Na tatizo la mtu ni katika vipawa, karama na huduma zilizo ndani yake. Hapo ndipo thamani ya mtu inapatikana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka niseme mambo haya kwamba hakikisha ya kwamba kile ambacho Bwana amekiweka ndani ya mti, kama ulipandwa kuzaa maembe, uzae maembe. Kama ulipandwa kuzaa mara moja kwa mwaka, basi mwaka usipite uzae hayo matunda, maana kile unachokizaa ndicho kinachobeba thamani yako. Thamani ya mtu ni vile vilivyo ndani yake. Vile vilivyo ndani yake ndilo tatizo lake, ndilo tishio lake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niliwahi kufundisha nikasema nafsi haina umri, nafsi haina umri, na nafsi inapigwa hata kama una siku moja tangu uzaliwe, inapigwa. Ndio maana unakuta vitoto vichanga vinakufa. Siku moja, kama unakumbuka Joy, ulinipeleka hospitalini kwa mtoto mmoja aliyekuwa na homa ya manjano. Si kama unakumbuka hicho kitu, homa ya njano. Nilihuzunika sana kwa sababu katoto kale kalikuwa kana siku ngapi? Utakumbuka?
Siku 8.
Kana siku 8. Wakati nakaombea kale katoto kalikuwa kana mashetani. Katoto ka siku, unajiuliza mtoto wa siku 8 amekula cha nani? Amemkosea nani? Tatizo lake ni nini? Ni kwa sababu wenzetu wameiona nafsi, wameona matunda yaliyo ndani ya ile nafsi. Ndio maana kakionekana hata kakiwa tumboni kameshabeba ile nafsi, hawataki katoke. Unakuwa ni mtu anasema mama anaharibugi mimba, kila ikifika miezi 8 miezi 7 mimba inatoka, hawataki katoke. Nafsi ina umri, nafsi inatulia tu. Mwangalie Yesu. Yesu aliweza kufanya kazi hata akiwa na miaka 5, lakini ilikuwa inangojewa mwili wake uendane na nafsi yake ndipo afanye kazi.
Kufikia miaka ile vikamachi kwamba sasa huu mwili unaweza kubeba, huu mwili unaweza kubeba. Haiwezekani kina Petro, kina Yohana mpaka wana vipara alafu waongozwe na mtu wa miaka 7. Ilibidi asubiriwe nafsi yake iendane na mwili wake ili akitembea mbele yao aonekane ni mtu mzima. Otherwise angeweza kufanya hata akiwa na miaka 5 awe Bwana wa mabwana, aharibu mambo, lakini walingoja viwe proportional kwamba sasa awe mtu mzima ili aendane na wale waliopo kimwili tu. Lakini Yesu alikuwa Bwana wa mabwana hata akiwa tumboni, maana malaika alimwambia Mariamu, kinachozaliwa ndani yako kinaitwa kitakatifu, Mungu mwenye nguvu. Yaani kinachozaliwa tu kikitoka duniani, kinapotoka tu kinaitwa Mungu mwenye nguvu. Hakijalishi kina mwaka mmoja, kina miaka 10, kikitoka tu anasema ni Mungu mwenye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ile nafsi ilikuwa ni Mungu aliye na nguvu na uwezo. Nyosha mkono wako, sema katika jina la Yesu Kristo, kila nilichoumbiwa ndani yangu leo lazima kifanye kazi. Sema kila nilichowekewa katika maisha yangu lazima kitadhihirika. Sema kila njia niliyokusudiwa na Bwana lazima itafanya kazi. Kwa haraka sana nataka uandike mambo yafuatayo. Nilisema thamani yako ndiyo inakuletea matatizo, kwa sababu shetani anachukia vitu vya thamani, hasa vinavyokuwa kwa Mungu, anavichukia. Ukichunguza maandiko utaona kila aliyekuwa wa thamani wa Mungu shetani alimpiga vita. Thamani yako inakuletea matatizo makubwa. Na nikafundisha nikasema thamani ya mtu inatokana na vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza, thamani ya kitu inatokana na namna kilivyotengenezwa. Namna kilivyotengenezwa. Thamani ya mtu ipo pale tu jinsi, how, kwa namna gani alivyotengenezwa, namna alivyofanywa, namna alivyotengenezwa, ile thamani inatokea pale. Na tukaangalia andiko kwamba katika Zaburi ya 139 mstari wa 13 maandiko yanaeleza kwamba Daudi, mwandishi anasema nimeumbwa kwa ajabu, nimeumbwa kwa ajabu. Anasema na nafsi yangu ndiyo inayojua, sio mwili wangu. Nimeumbwa kwa ajabu. Anasema nafsi yangu inajua jinsi nilivyoumbwa kwa ajabu. Kwa thamani ya kitu, namna kilivyotengenezwa. Lakini jambo la pili nikazungumza, thamani ya kitu inatokana na ile lifespan, namna kitakavyodumu kile kitu na umri kitakavyokaa. Thamani yako ni kudumu kwako, ni kukaa kwako. La kwanza, umeumbwaje? Umetengenezwaje? Wewe ndani yako kuna nini? Umeumbwa kwa namna gani? Umefinyangwaje? Hiyo ndio thamani yako. Maandiko yanaeleza katika Mwanzo, glory to God, kwamba vitu vyote vilifinyangwa vikatamkwa, vitu vyote vilitamkwa, lakini mwanadamu alipoumbwa yeye alipuliziwa pumzi ya uhai. Jinsi tulivyotengenezwa ndilo tatizo letu, kwamba ndani ya maisha yetu sisi tuna pumzi ya Mungu. Tumetengenezwa hivyo kwamba kila mwenye mwili anayo pumzi ya Bwana ndani yake, na hiyo pumzi ya Mungu ndani ya mtu ndilo tatizo, ndilo thamani yake ya ajabu, kwamba kutofautisha mwanadamu na ng'ombe na mbuzi, kutofautisha na miti. Ng'ombe hana pumzi ya Mungu, lakini wewe una pumzi ya Mungu. Hebu nyosha mkono, sema nina pumzi ya Bwana katika maisha yangu. Nyosha tu kwa kumshukuru Bwana. Wewe pike hawataniona, na akivua kweli anavua nguo na anakuja na kweli haonekani. Hiyo ni imani, sio imani?
Narudia, hiyo ni imani, sio imani. Ana imani hiyo, na kweli imani ni nguvu ya ajabu. Mashetani yanashughulika kwa ile imani, yanakuja, linakuja jitu linaitwa jini kiini macho, linakuja linapofusha watu. Watu wanapofushwa, umekodoa macho namna hii, lakini humuoni. Andiko katika Isaya, watatazama lakini hawataona. Unatazama ila huoni, umepofushwa macho, unaangalia lijitu linapita, liko uchi wa mnyama pale sokoni, wewe ulioni. Anaamini nimejizindika. So watakatifu tulitakiwa tuwe zaidi ya hawa, tuamini hivyo. Alisema mtakunywa vitu vya kufisha vitatuzuru. Leo unaogopa kulogwa, na wakati maandiko yanasema vitu vya kufisha uamini havitatuzuru. Leo watakatifu ni watu wa kujificha, watu wa hofu, watu ambao wana wasiwasi, alafu wale wanapita kwa ujasiri, hawana, wana imani. Si hatuna imani. Mwambie wenzako katika jina la Yesu Kristo, nataka leo imani ya Bwana ikue ndani yako, umwamini Mungu katika maisha yako. Kama uliona clip moja kule Dar es Salaam miaka kama mitatu iliyopita au minne, mama mmoja aliambiwa na mganga kwamba nenda katikati ya barabara, ukifika vua nguo pembeni, ingia katikati ya barabara, utakapofikia mstari wa barabara katikati ukae na ungo ukiwa uchi. Ukikaa na ungo ule ukiwa uchi utapaa, alafu ukipaa utaondoka na nini. Aliambiwa na mganga, akapakwa madawa vizuri, akaenda. Nakumbuka ilikuwa maeneo ya uwanja wa ndege kule. Mama akafika pembeni ya barabara, anaamini, akafika pembeni ya barabara, alikuwa amevaa dera lake, dira lake, akalivua mchana peupe saa 5 asubuhi, akalivua akaweka pembeni, Akavua vitu akaweka pembeni, akabaki kuwa uchi kabisa. Akaamini kwamba hawanioni, na mwamini shetani wangu hawataniona. Akaenda katikati ya barabara akakaa. Madereva wanakuja na gari, wasema kichaa huyo, pipi huyo, pipi pipi. Pembeni kuna pochi, kuna viatu vizuri kwenye mti, kuna nguo nzuri. Mwanga mwanga. Anakimbia sasa kuvaa, mambo yameshindikana, imani imefeli, lakini alishavua. Anakimbia anavaa ndio anavutwa. Huyo mke wa afisa wa bandarini. Huyo alikuwa na imani akaenda. Mwambie mwenzako tutakuwa na imani zaidi yao. Hebu nyosha mkono wako sema tutakuwa na imani. Tunamwamini Yesu. Wangapi wataomwamini Yesu katika maisha yao? Lazima tumwamini Yesu afanye mambo makubwa ya ajabu. Wiki iliyopita tulianza kumwambia tunataka Mungu afanye kazi kubwa hapa kanisani. Fanye deliverance za uhakika. Wangapi watakaosikia shuhuda hizo ndogo ninapoendelea? Njoo nani? Njoo Susan. Susan Jumatano hapa alikaribia kutuliza machozi kwa ushuhuda ulikuwa wa ajabu sana. Nitamweleza useme kwa kifupi kama Roho Mtakatifu atakavyomjalia. Moses wako wapi? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada huyu mnayemwona hapa mbele, Mungu amemtendea kitu cha ajabu ambacho ni cha ajabu sana, yaani kuelezea ni sijui nasema vipi.
Mpe aeleze.
Ngoja nimpe aelezee, lakini kabla ya kuelezea, alisoma tu kitabu akakuta ushuhuda ambao umeandikwa kwenye kitabu. Baada ya kusoma na yeye akapata uponyaji kupitia ushuhuda ulioko kwenye kitabu. Kitabu chenyewe kinaitwa Jeshi Lishindalo Ardhini.
Shangilia. Ya, alisoma kitabu chetu, kinachoitwa Jeshi Lishindalo.
Ngoja yeye mwenyewe aseme.
Akakuta ushuhuda mmoja nimeuandika, ule ushuhuda akatembea nao. Karibu uweze kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Glory.
Asante. Na furaha. Namshukuru Mungu. Ushuhuda wangu.
Karibu, jitie moyo, uongee tu kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa mdogo, yani nilipozaliwa, mamangu aliumwa tumbo. Mchungaji, naomba nianze kidogo. Mamangu alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Kwa hiyo nilipokuwa mkubwa namsikia mamangu anasema na Yaani anasumbuliwa na tumbo la ajabu sana. Akiumwa sasa hivi tu ameanza kuumwa, unaweza kufikiri ni mtu mwathirika, anakonda sasa hivi. Sasa mimi nikawa nasikia ushuhuda tu anawasimulia watu, nilipokuwa na huyu Susan ndivyo tumbo ilivyoanza kuniuma. Nilipokuwa na mimi mkubwa, nilivyoingia hedhi nikaanza kusumbuliwa na tumbo sana. Yaani nikiumwa tumbo hata mwalimu anajua kabisa Susan leo hajaja shuleni kwa sababu anaumwa tumbo, ana siku zake 3 za kukaa nyumbani afu atakuja. Kwa tumbo nikisema hivi, yani tumbo lilikuwa linanisumbua sana. Nikawa naomba sana Mungu anisaidie niweze kupona. Nilikuja kwa mchungaji akawa amenipa kitabu. Mchungaji akaniambia, Susan, nataka nikuombee. Nikamwambia mchungaji, naomba uniombee niwe Susan kama Susan, yani simame kama nilivyo. Nikachukua kile kitabu nikawa nimeanza kusoma. Nisoma ushuhuda ambao mchungaji alitoa, yani kuna mtoto ambaye alikuwa na, kuna mzazi alikuwa anabeba mimba afu akijifungua mtoto anakufa. Akibeba mimba akijifungua mtoto anakufa. Yani hospitali wanaombea na manjano. Mchungaji akaenda akamwombea, alafu mtoto akawa amepona. Kwa hiyo nilipofika kikomo cha hiyo story, nikafika mwisho, nikamwambia Mungu, hii wiki nzima kabla sijaendelea na hichi kitabu, naomba Mungu ili tumbo ambalo limekuwa likinisumbua kwa muda mrefu mpaka nilifanya CT scan lakini haikuonekana kitu chochote, Mungu naomba univushe.
Umeona yote ambayo Mungu ameyafanya hapa. Najua una mapito na una mahitaji makubwa juu ya maisha yako. Mungu aliyekuwepo hapa akufikie popote ulipo. Weka mkono wako pale ambapo panaumwa. Usikubali kuteswa na shetani. Baba, ninatamka uponyaji juu ya mtu huyu ambaye ana mapito katika maisha yake. Mama aliyelala kitandani, yeye ambaye ana dhiki na taabu, kama ulivyowakumbuka hao, na yeye ukamkumbuke katika maisha yake. Ninanena ufufuo wa ajabu juu yake na uzima usio wa kawaida juu yake, na akemea mashetani yanayopinga maisha yake, narudisha miaka yake iliyoliwa ikarejee tena. Amka kwenye kitanda, amka kwenye dhiki na taabu hiyo.